Karibu kwenye simulizi ya leo ambao ni kuhusu Mama Vyaa. Kabla hatujaanza, ukiwa mpya kwenye hadithi zetu unaweza kusubscribe kwa channel yetu ili uwe wa kwanza kupata ujumbe tukiweka simulizi tamu tamu. Karibuni. Mwajuma alikuwa binti mrembo, mwenye sura ya kupendeza na tabasamu lililowaka kama jua la asubuhi. Alizaliwa na kukulia kijijini ambako kila mtu alimfahamu na kumthamini kwa ucheshi wake na bidii katika kazi. Wakati alipofikisha umri wa miaka 20, vijana wengi walivutiwa naye, wakitamani kumchumbia na kumfanya mke. Lakini Mwajuma, akiwa na maringo na kiburi cha ujana, aliwakataa kila aliyekuja mbele yake. Alisema kwamba anataka kuolewa na mwanaume mwenye hadhi, mwenye elimu na ambaye angeweza kumtimizia kila anachotaka maishani. Hakuwa tayari kuolewa na wakulima wa kawaida au vijana waliokuwa wakijitahidi kujenga maisha yao. Kwa miaka kadhaa, wanaume walijaribu bahati yao, lakini Mwajuma aliwakataa kwa dharau, akidhani kwamba alikuwa na muda mwingi na kwamba mwanaume bora zaidi anakuja. Marafiki na majirani walimwonya kuwa umri unakwenda na kwamba uzuri wake utapungua kadiri siku zinavyosonga. Lakini Mwajuma hakujali. Aliamini kuwa ana uwezo wa kuchagua na kuwa bora zaidi atakuja siku moja. Miaka ilivyosonga, Mwajuma alipita umri wa miaka 25, kisha 28, na hatimaye alipofikisha miaka 30, mambo yalianza kubadilika. Urembo wake ulianza kupungua na mwili wake ulianza kuonyesha dalili za uchovu wa muda. Alianza kupata wasiwasi kwani vijana walikuwa wameacha kumfuata na wale waliokuwa wakiwinda sasa walikuwa wameoa mabinti wadogo waliokuwa na matumaini ya kuanzisha familia. Mwajuma alikuwa ameanza kukata tamaa. Marafiki na jamaa zake walikuwa wameshuhudia majivuno yake yakitoweka na sasa alikuwa mtulivu na mpole. Alianza kujutia miaka aliyopoteza kwa kukataa wanaume waliokuja mbele yake, lakini hakukuwa na njia ya kurudisha wakati nyuma. Alianza kuomba kwa Mungu na kuomba msamaha kwa kujivuna kwake na kuomba apewe mume, hata kama haikuwa katika kiwango alichotamani awali. Siku moja alipokuwa akienda sokoni, alikutana na kijana mmoja aliyejitambulisha kama Abdul. Abdul alikuwa barubaru mwenye nguvu na mwenye sura ya kuvutia. Alikuwa amemaliza masomo yake ya sekondari na alikuwa akisaidia familia yake katika biashara ya kuuza mazao ya kilimo. Mwajuma alitabasamu kwa aibu alipogundua kuwa Abdul alikuwa na mvuto wa kipekee. Hakuwa tajiri, lakini alikuwa na moyo mkunjufu na alionekana mwenye bidii. Walizungumza kwa muda mrefu na kwa mara ya kwanza, Mwajuma alihisi amani moyoni mwake. Abdul alimweleza jinsi alivyovutiwa naye na alipoona Mwajuma hana maringo tena, alimwomba waweze kufahamiana zaidi. Baada ya miezi michache ya mazungumzo na urafiki uliozidi kuwa wa kina, Abdul alimpeleka Mwajuma nyumbani kwa wazazi wake ili kutoa posa. Abdul alikuwa amedhamiria kumfanya Mwajuma kuwa mke wake, lakini mambo hayakuwa rahisi kama walivyotarajia. Wazazi wa Abdul, hasa mama yake, hawakumkubali Mwajuma. Walimwona kuwa mzee kwa kijana wao na pia waliona hakuwa na haiba wala familia ya kitajiri kama walivyotamani kwa mwana wao. Mama Abdul alisema wazi kuwa alitaka mwanawe awe msichana aliyekuwa mtoto wa mfanyabiashara mkubwa kijijini, binti mwenye elimu nzuri na anayekuja na mali na heshima. Mwajuma alihisi huzuni na kuvunjika moyo. Lakini Abdul alimfariji na kumwambia kuwa hataacha mapenzi yao yasambaratishe na wazazi wake wataweza kuelewa hisia zake kwa muda. Mwajuma na Abdul waliendelea na mipango yao ya ndoa, lakini walikumbana na changamoto nyingi kutoka kwa familia ya Abdul, hasa mama yake ambaye alifanya kila juhudi kuhakikisha ndoa hiyo haifanyiki. Mama Abdul alikwenda mbali zaidi hadi kumtembelea binti wa mfanyabiashara mkubwa na kujaribu kupanga ndoa ya mwanawe na msichana huyo. Alikuwa na hakika kwamba binti huyo angemuoa Abdul kwa sababu ya mali na hadhi ya familia yao. Lakini Abdul alikuwa ameamua na hakutaka kusaliti mapenzi yake kwa Mwajuma. Hatimaye, baada ya vuta ni kuvute nyingi, Abdul aliamua kuondoka nyumbani kwao na kuishi kwao kijijini kwa muda, akijaribu kumshawishi mama yake kuwa mapenzi ya kweli hayang'ang'aniwi kwa mali au haiba ya nje tu. Wakati huo huo, Mwajuma alikuwa Mwajuma alikuwa akipambana na aibu na huzuni ya kupingwa na wazazi wa mpenzi wake. Siku ya harusi ilipowadia, Mwajuma alijiandaa kwa furaha lakini pia kwa wasiwasi mwingi. Alihofia jinsi atakavyokabiliana na mama mkwe wake baada ya ndoa, lakini Abdul alimpa matumaini na kumhakikishia kwamba watapambana pamoja. Wazazi wa Abdul walihudhuria harusi hiyo, lakini mama yake aliketi mbali, huku sura yake ikiwa na huzuni na hasira isiyofichika. Baada ya harusi, Mwajuma alikumbana na changamoto nyingi kuishi na mama mkwe wake. Kila mara mama Abdul alimkumbusha Mwajuma kuwa hakuwa chaguo lake na kwamba alikuwa na binti mwingine aliyemfaa mwanawe. Lakini Mwajuma aliendelea kuwa na subira na upendo kwa mume wake. Abdul alifanya kila juhudi kumlinda mke wake na kumwonyesha mama yake kuwa Mwajuma alikuwa chaguo sahihi kwa sababu ya upendo wake na utu wake. Baada ya Mwajuma kuolewa na Abdul, maisha yake yalichukua mkondo mwingine uliojaa changamoto nyingi. Abdul akiwa na nia njema ya kuhakikisha familia yao ina maisha bora, aliamua kuanza kufanya kazi nje ya kijiji ili kupata kipato cha kutosha. Hivyo, Mwajuma alibaki nyumbani na mama mkwe wake. Hapo ndipo maisha yake yalipoanza kugeuka kuwa ya mateso. Mama Abdul hakuwa na upendo kwa Mwajuma na mara nyingi alimnyima chakula na kumlazimisha kufanya kazi nzito za nyumbani wakati Abdul hayupo. Mwajuma alijitahidi kuwa na subira, akijua kuwa mama mkwe wake alikuwa na chuki isiyo na sababu, lakini kadiri siku zilivyopita, hali ilizidi kuwa mbaya. Mama mkwe wake alijulikana kijijini kwa tabia zake za uchawi na ushirikina. Alikuwa na sifa ya kutumia nguvu za giza dhidi ya watu aliowachukia, na Mwajuma alihisi kuwa anakuwa mhanga wa matendo hayo. Kulikuwa na wakati ambapo Mwajuma aliugua ghafla bila sababu ya kueleweka, akihisi maumivu makali mwilini na kushindwa kufanya kazi zake. Alipomwambia Abdul, mumewe alikubaliana naye kuwa lazima wafanye kitu ili kumlinda. Lakini kila walipofanya maombi au kumtafuta mganga wa kienyeji, hali ilikuwa inarudi kuwa ya kawaida kwa muda, kisha matatizo yakaanza tena. Siku moja, Abdul aliporudi nyumbani mapema kutoka kazini bila kutoa taarifa, alikuta Mwajuma akiwa amelala sakafuni akiwa hana nguvu, na mama yake akiwa amekaa pembeni akimtazama kwa dharau. Alimkimbilia Mwajuma na kumuinua. Lakini mama yake alimkataza kumsaidia, akidai kuwa ni adhabu ya Mungu kwa Mwajuma kwa sababu ya maisha yake ya nyuma ya dhambi. Abdul hakuweza kuvumilia tena na akaamua kumpeleka Mwajuma kwa daktari, ambapo aligundulika kuwa hana ugonjwa wa kimwili, bali alikuwa akiteseka kisaikolojia kutokana na hofu na stress alizopata kwa muda mrefu. Mwajuma alizidi kukutana na mateso kutoka kwa mama mkwe wake, lakini hakutaka kumwambia Abdul mara nyingi kwa sababu alijua ingemuweka mume wake katika hali ya kuchagua kati ya mke wake na mama yake. Lakini mateso haya yaliendelea kuwa makali na Mwajuma alihisi amefikia mwisho wa uvumilivu wake. Mambo yalibadilika ghafla baada ya Mwajuma kugundua kuwa ana ujauzito. Habari hii ilimletea furaha kubwa na aliamini kuwa mtoto atakuwa baraka na mwanga katika giza la maisha yake ya ndoa. Alimwambia Abdul na furaha yao ilikuwa isiyo na kifani. Abdul alimwahidi kuwa mambo yatabadilika na kwamba atamlinda yeye na mtoto wao kwa kila hali. Mama Abdul alipogundua kuwa Mwajuma ana ujauzito, alibadilika kwa ghafla. Alianza kumtendea Mwajuma kwa wema, akimpa chakula na kumsaidia kazi za nyumbani. Mwajuma alishangazwa na mabadiliko haya, lakini alijua kuwa mama mkwe wake alikuwa akitafuta njia ya kumkaribia ili awe na ushawishi kwenye maisha ya mjukuu wake mtarajiwa. Mwajuma aliendelea kuwa na tahadhari, lakini hakika alihisi afadhali kidogo kwa mabadiliko hayo. Hata hivyo, mabadiliko hayo yalikuja na masharti.
Mama Abdul alimtaka Mwajuma amkubali kama mlezi wa mtoto atakayezaliwa, akidai kuwa yeye ndiye mwenye uzoefu na alijua namna ya kumlea mtoto kwa njia sahihi. Mwajuma alikubali kwa shingo upande, akijua kuwa hana nguvu ya kupambana na mama mkwe wake tena katika hali hiyo. Kadiri ujauzito ulivyoendelea, mama mkwe wake aliendelea kuonyesha upendo wa uongo, lakini Mwajuma alijua kuwa mapenzi hayo hayakuwa ya dhati. Mwajuma aliamua kujikaza na kumvumilia mama mkwe wake, akiweka matumaini kuwa mtoto atakapozaliwa, mambo yatabadilika kwa njia bora zaidi. Hatimaye, baada ya miezi 9 ya taabu na mateso, Mwajuma alijifungua mtoto mzuri wa kike. Furaha ya Abdul ilikuwa isiyo na kipimo na mama yake alionekana kufurahia pia, lakini Mwajuma alihisi kuwa mama mkwe wake alikuwa na nia ya kudhibiti malezi ya mtoto. Lakini Mwajuma akiwa sasa mama, alijipata akiwa na nguvu mpya za kupigania haki zake na haki za mtoto wake. Kwa wakati, baada ya kuona jinsi Mwajuma alivyokuwa na upendo na kujitolea kwa mtoto wake, mama mkwe wake alihisi upendo wa kweli ukianza kuchipua moyoni mwake kwa Mwajuma. Alitambua kuwa Mwajuma alikuwa mwanamke mwenye nguvu na uvumilivu, na hakuwa na budi ila kumkubali kama sehemu ya familia yake. Muda ulivyozidi kusonga, uhusiano wao ulianza kuboreka na Mwajuma alipata heshima na mapenzi ya mama mkwe wake, sio kwa sababu ya uchawi au hofu, bali kwa sababu ya uvumilivu na mapenzi yake ya kweli kwa familia yake. Mwajuma alipitia majanga mengi, lakini hatimaye alifanikiwa kupata amani na upendo, si kwa kubadilisha wengine, bali kwa kubadilisha mtazamo wake mwenyewe na kuishi kwa upendo na uvumilivu. Maisha yake yalikuwa na changamoto, lakini kwa pamoja na Abdul, walijenga familia yenye nguvu na yenye upendo wa kweli. Baada ya Mwajuma kujifungua, hali ilianza kubadilika taratibu ndani ya familia yao. Mama mkwe wake ambaye hapo awali alikuwa mkali na mwenye chuki, alianza kubadilika pia. Hii ilisababishwa na sababu kadhaa ambazo hatimaye zilileta mabadiliko makubwa katika uhusiano wao. Kwanza, Abdul alichukua hatua za kuhakikisha kwamba Mwajuma anapata msaada wa kutosha nyumbani wakati yeye yupo kazini. Alimtafutia dada yake wa kazi ambaye alikuwa na jukumu la kumsaidia Mwajuma na pia kumlinda dhidi ya mateso yoyote kutoka kwa mama mkwe wake. Hii ilipunguza mzigo mkubwa kwa Mwajuma na kumpa nafasi ya kupumzika na kujishughulisha na mtoto wake mchanga. Pili, Mwajuma mwenyewe alionyesha mabadiliko katika tabia yake. Alianza kumwonyesha mama mkwe wake heshima zaidi na kuomba ushauri wake katika baadhi ya mambo, jambo ambalo lilimgusa sana mama mkwe wake. Kwa mara ya kwanza, mama mkwe wake alihisi kuwa anathaminiwa na kuwa na nafasi katika maisha ya Mwajuma na mtoto wake. Hili lilikuwa ni jambo muhimu katika kuboresha uhusiano wao. Tatu, mtoto mchanga aliunganisha familia kwa njia isiyoelezeka. Upendo wa mama mkwe kwa mjukuu wake ulikuwa sana, na alijikuta akishirikiana zaidi na Mwajuma ili kuhakikisha mtoto anakuwa katika mazingira mazuri. Mama mkwe aliona jinsi Mwajuma alivyojitolea kumlea mtoto wake na alikubali kwamba Mwajuma ni mama mzuri na mke mwema kwa mwanawe Abdul. Kadiri muda ulivyopita, mama mkwe alikubali kuwa Mwajuma ni sehemu muhimu ya familia na chuki aliyokuwa nayo awali ilianza kutoweka. Alianza kumsaidia Mwajuma kwa dhati na hata walipokutana na changamoto za kulea mtoto, walishirikiana kwa umoja. Mwajuma kwa upande wake alihisi mzigo mkubwa umetoka mabegani mwake na alifurahia amani ndani ya nyumba yao. Hatimaye, uhusiano kati ya Mwajuma na mama mkwe wake ulikuwa wa heshima na upendo. Ingawa walipitia magumu mengi, Mwajuma alifanikiwa kushinda kwa uvumilivu na upendo. Familia yao ilipata amani na mtoto wao alikuwa katika mazingira yenye upendo na furaha, akifurahia mapenzi ya wazazi wake na bibi yake. Mwajuma alijifunza kuwa wakati mwingine, kushinda changamoto ni kuhusu kujitahidi kujenga daraja kati ya tofauti badala ya kuacha daraja kuvunjika. Mwajuma alijifunza kuwa maisha ni zaidi ya maringo na tamaa za mali. Alipata mume aliyempenda kwa dhati na hata kama alikabiliana na changamoto nyingi kutoka kwa mama mkwe wake, hatimaye alishinda kwa sababu ya uvumilivu na upendo wake.
Maisha yao yalijaa changamoto, lakini walivuka pamoja, wakijifunza kuwa mapenzi ya kweli hayang'ang'aniwi kwa vitu vya nje, bali kwa moyo wa dhati na nia ya kweli ya kuwa pamoja. Shukran kwa kusikiliza simulizi hii. Ukiwa na maoni ama mapendekezo tujulishe kwenye comments, na unaweza kusubscribe kwa channel yetu ili uwe wa kwanza kupata ujumbe tukieka video mpya. Karibuni.